Bado tupo kwenye E-News na nakukumbusha kwamba Wakabet ndio betting company kutoka Tanzania ambayo wanafanya vijana wengi zaidi wanashinda mchele. Wale wanapenda kubet, kama ni mtu wa kubet basi Wakabet ndio tag lako for now. Dane, nenda sehemu ya kujisajili, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo ingiza key code ambayo ni EATV ili upate karibu pamoja na teleza bonus ambazo zinaweza kufanya wewe ukatandika mkeka wako na ukashinda fedha nyingi zaidi mpaka milioni 69 za Kitanzania unaweza ukashinda kutoka Wakabet kwa jero tu. Imagine shilingi 500 inakupa milioni 69 za Kitanzania. Amen, amen. Bwana fanya hivyo now. That's Wakabet though. Story nyingine kutoka E-News inamuhusu Jay Melody, kijana fulani vimpole sana. Yeah, anasema kwamba anatokea kwenye familia fulani hivi ya chini sana, na hii imetokana baada ya kukaa kimya. Yeah, alikaa kimya kwa muda, na kitu kubwa ambacho kilisemekana alikaa kimya kwa muda ni kutokana na kifo cha aliyekuwa akimwita baba yake, namzungumzia Ruge Mutahaba marehemu hivi sasa. Kwa hiyo alipofariki Ruge, Jay Melody aliamua kukaa kimya kukosa fedha za studio, japo ana ngoma nyingi sana ndani ambazo alikuwa anatakiwa kwenda kurekodi. For now ana new management, Babas wa Babas, ambayo inasimamia kazi za Roma pamoja na Stamina pia. So ile back to back ya masingo nadhani itakuwepo. Sasa amepiga story na amenyosha maelezo makubwa zaidi kupitia interview na E-News. What's up, what's up?
Pesa ipo, lakini kuinvest kwenye mziki sio tu hizo hela ambazo unapata wewe, kwa sababu ingekuwa ndo hivyo wasanii wote wangekuwa hawana mabosi. Unajua wasanii wengi wana mabosi hapa Bongo.
Sasa wewe pesa yako ilienda wapi wakati ukijua kabisa mimi nataka
Kuna vitu vingine vya kufanya, unafikiri kama vitu vyote ambavyo nilikuwa nafanya ni yeye tu mzee alikuwa anatoa? Mzee alikuwa na mchango mkubwa sana, ila tu mimi vingine nilikuwa nafanya.
kama nini sasa?
Eh?
Sababu tunaamini zile ngoma ulizotoa zilikupa show, zilikupa hela, kwa hiyo ungeweza kuendelea bila kushare.
Kuna maendeleo mengine yanafanyika, sio tu na
Kwa nini usingeendeleza muziki na sio hayo ambayo hatuyaone?
kwa nini sasa siendeleze maisha yangu naendeleze tu mziki? Kwa sababu mziki upo tu. Lazima maisha yangu pia yaendelee. Ili watu wanione Jay mwenye thamani, lazima pia niwe na thamani huko mtaani. Siwezi eti kuendelesha mziki unakuwa, lakini mimi nothing. Kwa hiyo mimi nachoona lazima vitu vingine viendelee. Lakini pia kuna mimi na familia ambayo hiyo hela inayoingia inalisha na zangu, yani wazazi wangu, wadogo zangu wanasoma, umeona?
Familia kwa maana una mke na mtoto kwa hela hii,
Mimi mwenyewe nalipa kodi, umeona? Hela hiyo hiyo, kwa hiyo kuigawanya inakuwa ndogo, unajua? Siwezi kusema eti napata hela nyingi, mimi siwezi kusema eti nimekuwa star huyo wa kuingiza mahela mengi. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokipata ndo kinanisaidia hapo unaponiona ndo imenisaidia hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuendelea, napenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Napenda kufanya tofauti na wengi, napenda kufanya yani kitu ambacho wewe mwenyewe unasema da, je, umefanya kitu. Umeona?
lakini pesa.
Kwa sababu yani uwekezaji ndio kitu ambacho mimi kilinifanya nitulie kidogo. Kiukweli sasa hivi niko vizuri na nafikiri watu wataendelea kuenjoy.
Management ambayo umeipata sasa hivi, mmeingia mkataba wa muda gani, lakini vipi malipo yakoje? Kwa sababu pia management zimekuwa zikisumbua sana baadhi ya wasanii.
Mapema sana kusema swala la jinsi ambavyo tunagawana, lakini mgawanyo pia mapema sana kusema mkataba ni wa muda gani, kwa sababu yani ndo kazi ya kwanza imeanza.
Ila mkataba ni wa muda gani?
Siku ndio tunaweza, siombei lolote linaweza kutokea, Mungu aepushe, lakini mimi natamani kuendelea nayo hiyo management kwa sababu naona matokeo yao kwa muda mdogo sana ambao nimekaa nao. Matokeo yao mazuri, nisiwe mnafiki, matokeo ni mazuri. Na hii si wapambi kwa sababu eti wanani manage. Matokeo ni mazuri.
Kuweka wazi kwamba bwana, mimi na support familia yangu kwa asilimia kubwa. Wasanii wachache sana ambao wanatuonyesha hayo maisha, wengi akishajulikana, Jay Melody jina lako kubwa, usiseme wewe sio star. Hawapendi kuonyesha background za kwao.
Siwezi, sina cha kuwalipa zaidi ya kufanya tu kuwalea. Kwa hiyo mimi siogopi kwa sababu hayo ndo maisha yangu. Mimi nimezaliwa Uswahilini, nimezaliwa Tandale, mimi nishaishi na watu wa kila aina. Nishaishi na watu wenye hela, watu hawana hela. Umeona? Kwa hiyo mimi siogopi kusema ba kitu fulani naweza, kitu fulani siwezi, siogopi.
Wengi wakikwama akirudi hasemi nilikuwa mahela, anatafuta tu sababu nyingine, lakini wewe umeenda direct.
Yeah. Kiukweli mimi sitaki kuwa muongo sababu sasa nataka nikiwa muongo na namdanganya nani? Siwezi kumdanganya mtu yoyote hapa. Sina mtu wa kumdanganya. Hata kama nikikudanganya unakutana na mimi Mtandale kwa Mtogole natembea, itakuwaje? Huyu je ndo kadanganya kwamba ana gari au vipi? Lakini tunamuona anatembea. No, siwezi kudanganya, lakini kifupi mimi nafanya tu maisha yangu. Yaani mimi ndo naokoa kijiji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye familia ambayo anazaliwa Jay Melody hakuna mtu wa kuweza kukusupport kwenye game la Tanzania?
Wana support, yani kusupport ile normal. Unajua kusupport ni Yaani mimi ninachotaka Wapa kunipa
Kukupa moyo. Lakini hakuna wa kulipia video labda.
uwekezaji ndo hakuna, lakini masuala mengine yani wana bless.
Ni kwamba hawapendi mziki au ni mazingira?
No, mazingira hamna kitu, yani hamna hela, yani kusema eti ataika hela nini, hakuna, sio muongo.
Lakini pia Jay Melody anasema kwamba wanawake wanajitangaza kuwa na yeye. Yo man, kitu ambacho kimepelekea kuzungumza haya ni baada ya aliyekuwa mpenzi wa Hamo rapper Khadija Ziota kuonekana anamposti sana Jay Melody kwenye ma Instagram kule na nini, matag mengi, watu wakawa wanajiuliza kwamba hey, Jay Melody ameamua kupindua meza au ni aje ni aje? Anasema kwamba hii kitu inatokea kwa wanawake wengi sana ambao wanasikiliza ngoma zake, kwa hiyo wanajitokea tu wanampenda yani. No man, sijui na mimi niimbe. That's Jay Melody kwenye E News.
Mimi mwenyewe naziona tu kama wewe unavyoona, naangalia, anajiongelesha tu, inapita basi. Sasa mimi nitafanyaje?
Ulishawahi kukutana na yule dada?
Ah, sijawahi, sijui kama nishakutana naye, labda bahati mbaya, lakini afu mimi sijui, labda yeye ashawahi kuniona, lakini mimi sijawahi kukutana naye, yaani hivi kabisa najua huyu ni nani, hapana, sijawahi kukutana naye
Hamjawahi kuongelea chochote?
toka nizaliwe, sijawahi kuongea naye.
Wewe unapoona zile picha zake anaongelea bebi wangu nani hivi, unachukuliaje? Afu ukizingatia matukio yako si mengi sana mjini.
Ah, mi nachukulia kama, yani nachukulia kama wasichana wengine inavyotokea kwa sababu sio yeye tu anayefanya hivyo, wako wengi tu, kwa sababu labda yeye anajulikana kwa sababu sijui nini nini, stori zake zipo, na ndio maana watu wanafuatilia, lakini sio kama eti ni peke yake, wako wengi tu wanaofanya hivyo, alafu labda inaletea mazingira magumu, lakini itabidi nizoee kwa sababu ndo nishaamua kuwa msanii na ndo ishakuwa, hamna utofauti utabadilika chochote. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama ni it's a blessing kwa sababu hao ni fans ambao wanapenda kitu ninachokifanya. Nikisema eti nawachukia we
Wanapoingiza hisia zao sasa na kufanya uhisi kwamba kama ukija una mpenzi?
kwangu it's okay, lakini mimi nina mpenzi
Sawa, sasa mpenzi wako akiona vile.
anajua kinachoendelea kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwenye hii kazi lazima hivyo vitu vinatokea, na hauwezi kumlimit mtu kwenye mapenzi. Mtu anaposhabikia hauwezi kumlimit, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama siwezi kusema ni changamoto, ila ni sehemu ya jinsi ambavyo mimi nafanya kazi kwa uzuri. Watu wanapenda, wananipenda na mimi, wanapitiliza mapenzi. Yeah.
Kwa hiyo unahisi umepata mashabiki wengi wa kike ambao wamekupenda kimapenzi kuliko kazi yako.
Wanapenda vyote ndo uzuri, kwa sababu labda inawezekana kazi ndo kichochezi kikubwa cha wao kunipenda. Siwezi kusema eti wananipenda mimi kuliko wanavyopenda kazi. Inawezekana mwingine labda ananipenda mimi kuliko anavyopenda kazi baada tu ya kuniona, lakini sio baada ya kusikia. Kuna mtu ananipenda baada ya kunisikia. Anafanya vizuri, anaimba vizuri, nyimbo zina mashairi mazuri, anapenda. Kwa hiyo anajikuta ananipenda na mimi. Lakini sio kusema mimi sijawahi kukutana na historia kwamba mtu ananipenda kabla ya kazi. Kwanza wanaanza kwenye kazi kwanza, alafu and then wanaanza kunipenda moja kwa moja.
Vile moyo unapita najionea sana huruma, nakaa chini nalia, najiangalia, sijitamani, chini nachimba, natafuta mzizi